Saa 6 mpaka saa 11. Na hiyo no kupumzika. Hakuna kupumzika.
Yeye anafurahia.
Yaani yeye anafurahia na anatoa ushirikiano kwa asilimia zote, lakini shida ilianza alipoondoka. Ameshamaliza akaondoka. Nililala ndani siku mbili, nililala ndani bwenini mule siku mbili. Yani bila kutoka nje. Mimi kama kutoka ni kwenda tu chooni, sio darasani siku mbili.
Sasa wakati unafanya naye pale, wewe una uzoefu kidogo bana na binadamu wa kawaida, kulikuwa kuna utofauti kwenye masuala ya flavor pale kidogo, ilizidi ya kwake au ilikuwa tofauti na
Ndio. Ndio maana nimesema kwamba yani utofauti upo mkubwa, yani wale pale wale wamezidi kwa kila kitu, yani kama hivyo nimwambia uzuri wamejaliwa na kama hivyo wana uwezo wa kujibadilisha. Sasa kama wana uwezo wa kujibadilisha, naamini hata kwenye mambo hayo wanajiboost vile vile. Yani ndio hivyo, yani bro nielewe, yani kwamba wako vizuri, yani wako vizuri tofauti hata na binadamu, wako vizuri. Hawachoshi kwa lugha rahisi, hawachoshi. Na
muda wote unapata hamu.
hawachoshi. Yani so kwamba eti yani ipo hivyo, yani hawachoshi yani.
Sawa, uliniambia sasa bado zilipita siku mbili ulikuwa
Siku mbili na kumbuka matukio hiyo ile ilikuwa ni tarehe 17 na yeye alifika tarehe 17. Kwa hiyo tarehe 17 ile ya mwezi wa 11 nilivyo sex naye pale, uchovu ule uliisha, lakini sasa siku mbili pia nikawa nimechoka, lakini nakula sana vizuri. Yani sio kwamba ile kwamba katika adhabu ile sasa ya kutoshiba, nilikuwa nahitaji msosi mwingi, afu baadaye sasa ndo nakuja na shiba vizuri, sababu nilikuwa nimefanya kazi moja kubwa ambayo nikasema hii kazi inakuwa nataka moyo kweli. Basi sasa wakati mwingine kitu ambacho kikafuata pale baada ya kufanya lile tendo, hasira fulani zikawa kama zimeanza kupungua kwake yeye. Sasa akabadilisha sasa mfumo. Tupo katika mtihani, kitu ambacho kikafuata pale, akaniambia kuna jambo ambalo inabidi nikalifanye mimi.
wewe,
Hilo jambo Songea tena. Hilo jambo nirudi Songea.
ina maana urudi Songea.
Lakini sasa hivi nafanya mtihani, naomba nisubiri. Akasema mtihani huo acha, utapewa maksi zako kama ambazo mimi nilipanga wewe upate, utapewa zile zile. Kweli mimi nikaenda kuzungumza na mtaaluma, automatically tu akawa tu amekubali, nitakujazia hivi na hivi, wewe nenda wai. Nikachukua vitu vyangu, akaniambia kwamba inabidi kuna muda wa maandalizi, kwa unatakiwa utoke mapema hapo ukajiandae. Kweli mimi nafikiri nimetoka pale, nimefika nyumbani, basi fika pale nikaanza sasa kufanya maandalizi. Maandalizi hayo yalikuwaje? Kwamba kila safari ninayosafiri ambayo yeye inakuwa ndo manager wa safari hizo, kuna nguo ambazo natakiwa nizivae. Na pia kuna nguo ambazo nyekundu nazivaa mchana za kawaida. Kuna nguo nyekundu za kazi nazivaa usiku tunapoenda kufanya tukio la mauaji. Kwa hiyo nguo hizi za kuvaa mchana ndo ambazo zilikuwa chini yangu mimi, niziandae mimi. Sasa kumbe yule kuna sehemu ambazo alipita pita kuandaa zile nguo madukani. Kwa hiyo zile nguo zikawa zimepatikana. Kwa hiyo zile nguo zikawa zimewekwa ili sasa mimi nisafiri nazo zile nguo. Sasa kabla ya safari likawa tena limefika tena jambo lingine. Ilipofikia mwezi wa 12 sasa ndio kipindi yani muda wote nafanya fanya nini maandalizi, ukafika mpaka mwezi wa 12. Akasema kwamba subiri kwanza usafiri na stopisha kwanza. Kumbe kuna taarifa ambayo inabidi sasa mimi nifanye nini, niletewe kama ya dharura. Basi siku moja nimekaa usiku mpaka nimelala, nipo nyumbani sasa hapo, kwa sababu hata kule shuleni kule shule maana yake sasa tumefunga sasa. Ingawa mimi niliondoka mapema mwezi wa 12. Hiyo ilikuwa Tarehe 17 sasa ya mwezi huo 12 nikaletewa taarifa kwenye ndoto na ile sauti la baba yake kwamba Juliet ni mjamzito. Juliet ni mjamzito. Nilivyo yani nikaamka nimeshtuka hivi, bado sauti ile nalisikia. Yani linarudia rudia, Juliet ni mjamzito. Baadaye nikajua hii kweli serious, ni taarifa ambayo ipo, sio maluelue. Kwa hiyo basi mi nikaipokea, nikajua kumbe ndo maana safari imestopishwa. Kuna mambo ambayo yanafanyika. Mi nikamuita mama, nikamwelekeza, bana mama, Juliet ni mjamzito. Kiukweli mama alishtuka, akaona kwamba tumefika tena huko mbali tena mpaka kujenga familia. Ujauzito imekuwaje? Nikamwambia wangu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo maana yake ulikubali? Nikamwambia ndio. Basi kwa hiyo ndio hivyo. Sasa itakuwaje mtoto hivi na hivi? Maswali mengi alikuwa yanaulizwa. Yaani maana yake sasa ikawa sasa inasambaa mimba. Basi ngambana mimi sielewi kama mtoto nitakaa naye mimi au vipi. Basi ile mimba haikufika miezi 9 wala haikufika hata miezi 3, Juliet alijifungua. Yaani haikufika miezi 9 wala haikufika miezi 3, Juliet alijifungua.
Na maana miezi miwili sasa na point.
Yaani kwa sababu sikupiga mahesabu vizuri, ingawa kwa sababu mpaka napewa taarifa ni mwezi mmoja. Lakini sasa siku si nyingi mtoto amezaliwa. Na mpaka leo hii nikwambia mtoto umri wake jinsi ulivyo sio kama ilivyo ambavyo itakiwa awepo. Sio hivyo. Afu pia ni mkorofi. Mkorofi sana mtoto, mkorofi sana. Ipo hivyo. Kwa hiyo alijifungua Juliet, na alipojifungua alizidi kuwa mkali kitabia. Ukali wa kitabia vipi? So wa kunitesa mimi tena, yani alinipenda mimi katika sasa kuwa na wivu na mimi. Wakati mwingine akaanza kujikumbusha matukio hata ya zamani yaliyopita kuhusu mimi, afu akawa anawachukia wale watu ambao walionifanyaga mimi yale matukio. Kipindi hiko nipo mdogo wapi, sababu yani aliamini kwamba mimi nimemsaidia jambo kubwa. Kumbe yeye lengo alikuwa anataka yani lile tu ndio ambaye alikuwa anataka yeye apate mtoto, basi ugomvi wangu mimi na yeye ufanye nini?
La mtoto.
Uishe. Kwa hiyo sasa muda sasa mimi nimerudi tena shule. Kwa hiyo sasa huku sasa shule sasa ikawa sasa mara nyingi sana ananitoa, tunaenda kufanya kazi tofauti tofauti za mauaji. Kwa mfano hiyo mission ya kwenda Songea itafika mbele. Lakini sasa baadaye kuna rafiki zangu au watu tu wa karibu ambao ilikuwa wakati mwingine mnapokaa muda mrefu mnazungumza mambo tofauti tofauti, lazima mkosee katika mazungumzo, mnakwazana. Sasa ikitokea labda mlikwazana kwa namna moja ama nyingine, basi anafika anawapa adhabu na kuwaua. Lakini kuna baadhi ya watu wengine kiukweli nilikuwa nao karibu, kwa hiyo katika ili kulindalinda yale mambo hawa watu sitowa wa include. Lakini sasa nimefika mpaka ile, maana kwamba ile yote ilikuwa ni form 5. Tumesoma mpaka ilipofikia mwisho wa form 5 sasa, maana yake muhula wake uliisha mwezi wa 5 2015, sawa. Sasa safari ile ya Songea sasa ndio pale ikaanza pale mission sasa za mauaji za watu tofauti tofauti ambao sasa inabidi niwaelezee. Ilianza hapo. Naenda likizo. Shule ikifunguliwa inabidi niingie form 6. Kwa sasa zile nguo nilizipata nikawa nazivaa. Kumbe sasa yeye kabla hata mimi ya kuondoka alishaenda tena madukani pale kuweka, yani kama oda bana, nitafutie nguo fulani. Yani alienda kama tu mteja tu wa kawaida, akasema nitazijia siku fulani.
Kawaida.
Sasa siku ile mimi nimerudi nyumbani, nikatembea naye mimi, anaonekana tena live. Acha ile Songea live kabisa, anaonekana naenda naye soko kuu, wanamuona.
Anaonekana live. Na watu wanamuona.
Na mimi nilifahamu kwamba wanamuona kwa sababu vile vile kama kule kwenye gari, yani mtu anakuta vijana sasa wanaangalia sana vijana wa Kimakonde, jana wa Makonde, yani wanapenda penda sana sifa sifa na nini.
Ila hawajui ni nani.
Kwa hiyo sasa yani wanaangalia machokodo na nini na nini. Sasa ikafikia sasa hatua yani nikitembea naye mimi, hata kama leo hii nikiwa natembea naye, mtu akituangalia anaweza akasema pale ni kijakazi na bosi wake.
Nani anaonekana akija kazi?
Mimi naonekana mimi kijakazi. Hata yani sio kwamba anakuwa ni mkubwa, ni mama, mimi na yeye, mimi ni mrefu, alafu sasa miaka ndo sifahamu, lakini nimemzidi miaka yule. Yani ni mdogo mdogo, sema matukio yake ndo hayo mazito. Ila mrembo sana, unaona?
Lakini ni mrembo sana.
Sasa urembo huo ndo ambao watu unawachanganya wakimuona. Sasa tukafika sasa sehemu ya kwanza, alitoa oda ya suruali nyeupe nyeupe full na t-shirt jeupe. Kipindi kile kuna wale ma-t-shirt walikuwa wanaita manga, alitaka ile pale. Alafu na duka lingine alikuwa anataka suruali nyekundu full na t-shirt nyekundu full, yani lisiandikwe neno wala nini wala nini. Tukaenda huku zile nguo sema nilitunza nimeuza kwa sababu nimekuona unachelewa leo. Na huku pia nimetunza nimeuza. Akaa kama amepata hasira hivi. Zaidi na zaidi tunafika sehemu moja hivi madukani momo, vijana wa Kimakonde wakamsimamisha ile binti kwa kutumia ishara ishara zao. Sasa mimi nikawa tamani niwape ishara, jamani jamani jamani, hii vita acha, lakini nilishindwa. Kwa hiyo na yule binti sasa ikawa we dada dada, sababu waliamini kama mimi labda yani unajua nikitembea naye yani siwatishii watu kwamba eti labda yupo na muhusika hapa, sababu tofauti, yani tofauti level, yani mimi kama tu mfanyakazi tu mmoja hivi.
Unaonekana beki tatu.
Kwa hiyo mtu anaweza sasa yule Juliet akasimama akasema la, mimi nikasogea mbele hatua kama ngapi, nikasema hapo siangalii, naangalia huko. Sasa anamuongelesha hamjibu, naye wala Juliet yani hajibu, swaga zote hajibu. Akaanza, kwani wewe unajionaje kwani hivi na hivi, chamani wako si hivi na hivi, Kimakonde hapa ikaingia. Na hawa pia wakaanza si nini, ani hakala wako hivi na yani michambo michambo mingi, sijui mara una sura mbaya, mara hivi na hivi na hivi, wa Kimakonde. Lakini manake sokoni, mazingira ya sokoni watu wanajifanya wana ushirikiano mkubwa kweli, kama wavuta sigara tu hivyo hivyo. Sasa baadaye Juliet akapiga hatua mpaka kwangu pa, akaniambia Juma, twende, hawa nitawapa adhabu yao tu, twende. Akasema da, sawa bana, maana si wametaka wenyewe kweli. Tukaenda kwenye duka lingine, vitu vile tukapata. Hawa watu sikuwa discuss tena, safari ikaanza kutoka Masasi kwenda Songea kwa ajili ya mtu mmoja kwenda kumfanyia mauaji. Nani huyo? Huyo jamaa Juliet alinipa kumbukumbu hiyo, lakini nilikwambia kwamba akinisimulia jambo ambalo limepita naliona. 2004 mimi nikiwa darasa la pili nilisomaga Songea. Alinichukua mamangu mdogo huyo mwingine huyo. Nilikuwa nasoma shule ya msingi pale, lengo nikasome kule moja kwa moja, lakini nilianza kwanza kwenda kwa muda, nikasome kwanza kwa cheti cha muda. Ingawa baadaye tena nikabadilisha mawazo, nikachange, nikasema huku mimi hakunifai, nikarudi huku huku Masasi. Sasa siku moja wazazi wangu mama mdogo na baba mdogo walipata kugombana kidogo. Katika kukorofishana kule, mama mdogo akanichukua mimi muhusika wake, akasema twende. Yani maana yake tukalale kwa rafiki yake mtaa mwingine tu. Sasa kule kwa rafiki yake kule, mimi sasa, yani yule anaishi kibachela na mimi ni mtoto wa kiume. Kuna jirani ambaye chumba tu jirani analala pale peke yake, alikuwa anauza urembo. Sasa akaomba, bana, naomba mwanangu huyu ulale naye huko, asubuhi naondoka naye. Sawa sawa. Yule jamaa Ukweli niwe tu mwazi. Vijana wengine pia itabidi wajifunze. Ndio kama vile vile tunasema mtu usiyemjua ni bora tumfanyie tu wema basi kuliko kumfanyia ubaya, kwa sababu wakati mwingine ukimya nao ni jibu tosha. Sasa yule jamaa yule alikuwa anataka anifanyie kitendo kibaya. Alikuwa anataka aniingilie kinyume na maumbile yule jamaa. Na yani alivyonikumbusha tukio lile, sio kama nililisahau. Darasa la pili mimi nakumbuka mpaka matukio mengine ya chekechea huko nakumbuka safi sana. Ila tu kwamba alikuwa hahukumu mpaka anikumbushe, maana anathibitisha mabana, najua kwamba ili jambo labda unalijua, ila mimi nakwambia ili ufahamu kwamba na mimi pia najua, yani wewe nakufuatilia na najua historia yako yote. Alikuwa anachukua sabuni, anajaribu kupaka paka. Sasa mimi si nilikuwa namuona. Sasa anafanya vile, sasa mimi sasa nikawa nalia. Ndio kitu ambacho mimi ilikuwa kinanisaidia. Ninapolia vile kwa sauti ambalo sio la kawaida, mama mdogo kule anashtuka. Kwani vipi? Haya, mimi nje pale natoka nawaambia mama mdogo mimi sitaki kulala huko. Ila sisemi ni nini. Yaani basi yani nilikuwa tunaona sasa huyu mtu mnyama au baadaye mama mdogo ananiambia kalale bana hivi na hivi, anigomea. Baadaye tena jamaa tena nani anapambana kabisa. Sijui alikuwa sijui awapate wanawake. Kwa hiyo yani ikawa yani nalia nalia nalia. Yaani naogopa ile pale. Baadaye mama mdogo akaona huyu ana matatizo yake huyo. Tukalala kule kule ndani wote sehemu moja mpaka asubuhi. Tukio lile nilikaa nalo kichwani na ilikuwa siri yangu. Mama mdogo yule amekuja kujua nilivyoenda. Nimwambia mimi nakuja huko kwa sababu ya mtu fulani. Wewe unamkumbuka yule mtu sasa hivi alipo? Nikamwambia namkumbuka alipo sasa hivi yupo Mbinga. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anataka nifanyie hivi na mbona sasa hukusema? Nikamwambia sikusema ndio, lakini muda wake si ndio huo umefika wa kusema, ndio hiyo sasa nakwambia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilipita miaka mingi 2004 mpaka 2015 ndo watu wanajua kwamba mimi pale yule jamaa alikuwa anataka anifanyie tukio baya. Kwa hiyo mimi nikafika pale Songea, yeye nimemwacha huku Masasi, lakini Songea muda wote akiamua anakuja. Ile mission inabidi tukaifanye wote mimi na yeye.
Na Juli.
Lakini anipa tu kama jeshi tu anavyoenda vitani, unapewa ramani unaenda. Ramani hiyo ilikuwaje? Jambo la kwanza, Songea napajua kwa kufikia. Je, yule mtu muhusika au mhalifu yule hayupo Songea sasa hivi, amehama, yupo kwao Mbinga, ana maisha yake mengine. Mbinga sina ndugu, sina rafiki, naendaje? Akaniunganisha na mtu mwingine ambaye tena na yeye alikosea namba kwangu mimi, na ni binti ambaye yule binti alikuwa anaitwa Hawa. Yule binti yule akaniambia huyo mshikilie, yani yule akaniambia mshikilie huyo. Huyo binti huyo ndo atakuwa mwenyeji wako Mbinga. Na kweli yule binti alisema yupo wapi? Yupo Mbinga. Kwa hiyo katika chat naye bana, mimi sasa hivi nipo Songea, nitembelee. Unaishi na nani? Naishi na anko. Hata mind, mind wa nini? Nitembelee kweli. Juliet akaniambia sasa hapo nitakwambia ni lini unatoka. Nikatoka pale siku ambayo aliniambia, lakini natoka pale kwa mama mdogo pale nabaki mimi. Yaani nielewe vizuri hapo. Mpaka hapa sasa natoka hapa, lakini wewe unaendelea kunifanyia interview, lakini mimi kiuhalisia nimetoka. Lakini wanasema mimi hapa nipo na Juma nafanya naye interview. Sasa sijui alibaki nani. Lakini wewe waniona mimi. Kwa na mimi pale kama mdogo pale, ili wasijue kama mimi huko nafanya, yani nafanya lini tukio lile. Niliondoka pale, lakini huko akabaki mtu kama mimi pale kama mdogo. Nikaenda kule, akanipokea kweli yule binti. Akanitambulisha kwa mjomba wake ambaye kumbe mjomba ndio yeye sasa ambaye inabidi nimfanyie mauaji ile siku. Karibu sana, umetokea wapi? Nikamuelekeza mimi nimetokea Masasi na ninasoma pia, na huyu pia anko wangu pia naye anasoma, kwa hiyo mkazane kusoma hivi na hivi, lakini yeye alikuwa hanikumbuki. Kwamba huyu jamaa mimi nilishai kutaka kumfanyaga unyama fulani. Ilipofika usiku mimi nimekaribisha chumba cha kulala, Juliet Akaja akaniambia hapa sijakuleta ulale, hapa tunaondoka usiku huu, tunafanya kazi yetu tunaondoka. Tukavaa yale mavazi yetu, sijui kwa nini ananivesha yale mavazi ambayo nikitembea nao mchana mnanikimbia, ni mavazi ambayo tofauti kidogo. Nikavaa basi, akaenda pale ndani, aliamshwa vizuri kabisa, aliamshwa, tukawa tunazungumza naye kwanza. Yani ili asione kama tumemuonea. Tukazungumza naye, Juliet ndo alikuwa anaongoza hayo maongezi, sio mahojiano.
Mahojiano. Maongezi.
Maongezi yani kwamba mahojiano maana yake kwamba labda wewe, yeye alikuwa anatoa tu speech kwamba wewe mwaka fulani siku fulani ulikuwa unataka kufanya hili na hili na hili, na yule muhusika ndio huyu na huyu, sasa hukumu yake ndio inabidi ufanyiwe hapa leo. Hakubisha wala nini, hakushangaa, lakini kikubwa zaidi alikuwa anataka aombe msamaha. Hatukumwachia nafasi ya kuomba msamaha. Mwanzoni alikuwa anaua Juliet, lakini baada ya mimi kuchukia, kwa sababu alikuwa akiniletea sijui mara she nimemuua hivi na mimi na kwele, yale mambo yanajirudia akilini mwangu, akaniambia wewe bado hujakomaa na kufundisha. Kwa hiyo yule nilimuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu mimi mwenyewe, nikamnyonga. Ingawa ujasiri yule nafikiri alikuwa ananisaidia, sababu nilikuwa sipati shida. Sasa hapa sasa hivi nianze kumuua mtu, mbona ananigeuza mwenyewe, ananiua yeye? Kwa sababu inatakiwa nguvu, ila yule alikuwa hakusumbua, unaua tu basi. Tukaondoka usiku ule ule, tukarudi Songea. Sasa Songea napo tukakaa pale, tukaona kwamba hapa hakuna jambo la kufanya. Tukarudi Masasi moja kwa moja. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza ambaye aliuawa 2015. Mtu mwingine kipindi nina miaka 2 na miezi yake, siku moja mama yangu alinipikia uji. Huu uji umemuua mtu uji. Yani ule uji amepoza, kuna mafundi walikuwa wanajenga hapo pia, tabia jamani ya kudokoa dokoa sio safi. Wanajenga fence, sasa ile fence haijafika juu sana. Yule maza akaweka uji pale juu ili upoe. Akaenda ndani sio ufanya nini, yule fundi akaja akapiga vijiko viwili tu. Pa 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 pa. Vile vijiko ambavyo vilimuua yule fundi. Huyu bana alikunywa uji wako huyu.
Na picha nakuonesha.
Picha sasa fundi mimi nilikuwa namuona na ni mtu ambaye hiyo ndio ilikuwa sasa sikumbuki sasa hiyo. Sema huyu mzee huyu na kama inabidi nimuue mzee huyu. Hakuna namna. Ukataa anakuua wewe sasa.
Yule.
Sasa we. Kwa hiyo basi mimi nikaenda tukafanya nayo pia tukio basi. Kiukweli nikawa mzoefu.